Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Magari matatu ya zimamoto aina ya Scania yenye hadhi ya majiji na manispaa yamekabidhiwa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini baada ya shirika la kuunda magari la Nyumbu maarufu Tanzania Automotive Technology Center TATC kumaliza kazi ya kuyaunda iliyoelekezwa na Serikali. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Innocent Bashungwa amekabidhi magari hayo kwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Jumanne Sagini, makabidhiano ambayo yamefanyika mjini Kibaha kwenye viwanja vya shirika la TATC lililopo chini ya kikosi cha Jeshi la Wananchi JWTZ cha Nyumbu.
Vyombo vyetu viendelee kushirikiana kuona namna ambavyo tunaweza kuendelea kutengeneza magari ya zimamoto ya aina hii kwa ajili ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini pia hata kwa mahitaji ya majirani zetu. Si ndoto kwamba kazi hii nzuri ambayo ita demonstrate kuonyesha utendaji wa magari haya yakiwa katika operation ya uokoaji yanafanyaje kazi. Mimi sioni kama ni ndoto huko miaka ya mbeleni, na kwa maono na dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kutengeneza defense industry kupitia majeshi yetu, sioni kama ni ndoto huko mbeleni nchi za jirani zitakuwa zinakuja Tanzania kununua magari haya kupitia hapa TATC Nyumbu. Hayo ni malengo ambayo yanafikika na sisi ndio tuna wajibu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza malengo haya.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Jumanne Sagini akipokea magari hayo amesema hatua ya shirika la TATC Nyumbu kufanikiwa kuunda magari hayo yamesaidia kuokoa fedha nyingi ambazo serikali ingezitumia kuagiza nje ya nchi, huku mkurugenzi mkuu wa TATC Brigadier General Hashim Komba akieleza matarajio yao baada ya kukamilisha kazi hiyo.
Tunakwenda kuyatumia magari haya, lakini utunzaji wa kiwango cha juu. Lakini jambo moja ambalo limenifurahisha ni ukweli kwamba kimkataba Nyumbu wana kitu wanaita after sales maintenance. Wametoa miaka 2 magari haya yatakuwa yanafanyiwa matengenezo hapa bila malipo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuingiza hiki kipengele. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kama amekubaliana baada ya kilomita 1000 za kwanza yanarudi, au yakishatupa mitupo mingapi yanarudi kwa ajili ya service, watu wetu msikwame kuleta. Naamini mafuta Katibu Mkuu Muya amewawezesha vizuri, mtaendesha magari yaje hapa, msiruke. Msiruke matengenezo haya, haya ndio yanaua magari. Sema hapo tu, hapana, ndio tunayangamiza. Kwa hiyo ile manual ile izingatiwe vizuri. Nimalizie kwa kusema, Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na shukrani hizi itatimiza wajibu wake wa kimkataba, na mnajua nimeambatana na Katibu Mkuu ambaye anamuita afisa masuhuli Kaspar Mmuya. Ile iliyosema ile Mheshimiwa alikadogoesha sasa kainvoice. Nikuhakikishie Mheshimiwa, baada ya kazi hii nzuri kukamilishwa, ile invoice italipwa bila kuchelewa. Tutafuatilia kuona kwamba malipo yanafanyika ili Nyumbu waendelee kutimiza wajibu wao ipasavyo.
Shughuli kubwa ni ya kukabidhi magari haya yaende yakafanye kazi ya taifa. Mradi huu ni mzuri sana kwa ajili ya kutujengea uwezo sisi kama shirika la TATC na pia kuimarisha ushirikiano kwa hizi taasisi zote mbili zilizopo. Aidha, mradi huu hapa utasaidia sana kupunguza gharama na pia kupata msaada wa matengenezo kwa haraka zaidi pindi itakapohitajika, kwa maana sisi ndio tunayotengeneza na sisi ndio tunaoyajua.
Katika sherehe hiyo viongozi mbalimbali waliohudhuria ni pamoja na Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Faraji Mnyepe, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Kaspar Mmuya, Vincent Mbogo, Makamu Mwenyekiti Kamati ya Kudumu ya Bunge Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama NU, Balozi Luteni Jenerali Mstaafu Jonas Kisamba ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi shirika la TATC Nyumbu, Kamishna Jenerali John Masunga, mkuu wa Jeshi la Zimamoto nchini, pamoja na maafisa, majenerali, makamishna, maafisa wakuu na wadogo wa kikosi cha jeshi la Nyumbu TATC Kibaha mkoani Pwani. Kutoka Kibaha, Juliet Karabali, Mwananchi Digital.